Ratiba inasema mfungo unaisha saa 11 kamili, nami nitajitahidi saa 11 kamili tuwe tumemaliza. Yapo mambo mawili ninaenda kuyafanya kwa dakika hizi zilizobaki, ni maneno ya kuhitimisha pamoja na maombi ya shukrani. Lakini kwa yule ambaye amefika hajahudhuria maombi kwake, kwa muda huo atautumia pia kuwasilisha maombi yake. Yesu alitoa mfano akasema, kuna mmoja alikuja kufanya kazi kuanzia asubuhi, mwingine mchana, mwingine jioni kabisa, ila wote wakalipwa sawa sawa. Ndivyo ufalme wa Mungu na Mungu mwenye huruma atendavyo. Ni kama mama mmoja mwenye huruma na aliyekuwa ametoka safari ya mbali sana, na akiwa anatembea akafika sehemu yenye matope na 10,000 ilikuwa mkononi mwake, akateleza, akagaragara, mwili wake wote ukajaa matope na ile fedha ikachafuka sana, ikawa na matope. Lakini ile fedha hakuitupa eti kwa sababu ina matope. Licha kwamba amegaragara na fedha imejaa matope, imechafuka, 10,000 ilibaki kuwa ya thamani sana kwake. Aliiosha, akaitunza, na baadaye ilienda kununulia vitu vyenye thamani 10,000 vile vile. Lakini ni sawa na mama ambaye mtoto wake aliponyoka bila kujua. Yule mtoto akaenda nje, kulikuwa na matope, akajigaragaza kwenye matope, nguo zote zikawa ni matope. Basi yule mtoto akaanza kulia kwa sababu ya yale matope. Mama alipokuja alimuonea huruma, wala hakumpiga. Alimchukua yule mtoto akambadilishia nguo, akamvika mavazi, akamvalisha mavazi mengine mapya. Wapendwa, ndivyo tulivyo mikononi mwa Baba mwenye huruma. Unaweza kuwa umetanga mbali, umeenda mbali, umetenda mengi maovu, mabaya, wakati mwingine hata ukajichukia, ukaona haufai. Wakati mwingine ukija kanisani ni kana kwamba kanisa zima linaona aibu yako, lakini Yesu hawezi akakutupa na kukuacha. Kama vile huyu mwanamke, licha ya hiyo 10 kuharibika na kupata matope, hakuitupa, maana ni ya thamani. Na kama hivi huyu mwanamke ambaye mtoto wake alijigaragaza kwenye matope, hakumpiga na kumfukuza, ila alimwonea huruma, akambadilishia nguo na akamvika mavazi mengine. Na kama vile mwanampotevu aliyekuwa ametenda dhambi akapokelewa na baba yake kwa huruma na kwa upendo, akamkumbatia, akambusu, ndivyo ilivyo kwa Baba yetu wa mbinguni. Unapotoka dhambini, umechoka, una maumivu, lakini unapokuja kutubu kwake, anakupokea hivyo ulivyo na anakukubali. Unajua kwa nini? Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9, ni kwa sababu hii tu, anasema bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu, mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema. Marafiki zangu, tunapoondoka, nenda na neno hili. Wewe ni taifa takatifu. Thamani yako hailingani na dhahabu. Thamani yako ni zaidi ya fedha nyingi. Thamani yako ni kubwa sana kuliko vyovyote unavyofikiria. Hata kama ulichafuka, uligaragara, uligaragazwa na mwovu, haikuwa mipango yako, lakini ni yule mwovu aliyekusudia eti uchafuke, ila usikubali kubaki hapo, maana thamani yako ni kubwa sana. Na usidanganywe na yeyote. Wanadamu wanaweza wakaja kwa maneno yao ya dhihaka kwamba wewe ni mwovu, ni mdhambi, wakisota vidole kwako. Usikubali, maana kama vile mmiliki wa 10,000 asivyoweza kuitupa 10,000 eti kwa sababu imedondoka chini na kuna matope, Vivyo hivyo ndivyo Yesu asivyoweza kukuachilia eti kwa sababu umetenda dhambi. Kama vile mama mwenye mtoto aliyejigaragaza kwenye matope asivyoweza kumtupa eti kwa sababu amejigaragaza kwenye matope, ndivyo hivyo Yesu asivyoweza kukutupa eti kwa sababu umetenda dhambi. Kama vile yule baba wa watoto wawili, mwanampotevu aliporudi, ambavyo hakumfukuza bali alimpokea na kumkumbatia, ndivyo Baba yetu wa mbinguni ambavyo anatukaribisha na kutupokea. Nenda na neno moja, Baba yako anakupenda, unathaminiwa sana kuliko chochote, na wewe ni wa thamani kuliko vyovyote unavyovijua, fedha, dhahabu, utajiri, viumbe vingine. Wewe ni wa thamani kuliko hivyo, maana wewe ndiwe uliyopewa na uliyeumbwa kwa namna na mfano wa Mungu, na wewe ndiwe ambaye umepewa kutawala vingine vyote. Kwa hiyo thamani yako ni kubwa sana. Sijui kama ninaeleweka, lakini elewa, hata kama ugaragale kwenye uovu, utende kina kile, thamani yako unaporudi kwa Baba, anakukaribisha ulivyo, anakusamehe, anakukumbatia, anakuvua mavazi na anakuvalisha mavazi mazuri. Kuna kisa kimoja, maana baada ya hapa tunaenda kwenye maombi ya shukrani, na nina uhakika saa 11 kamili tutakuwa tumemaliza. Kuna kisa kimoja, hiki kisa ni cha kweli. Mtu mmoja alikuwa mwaminifu sana kwenye ujana wake. Siku moja akapitia jaribu, akaangushwa na binti, akaanguka kwenye zinaa. Baada ya tukio hilo alilia machozi sana, maana ilikuwa sio kusudio lake, ilitokea kwenye mazingira ambayo haelewi. Akalia sana siku 14 amefunga, mchana hali anakula usiku, hata usiku hali chakula cha kushiba. Katika siku ya 14 akiwa amelala, akaoteshwa ndoto, na hii ndoto alivyokuwa akisimulia ilikuwa ni halisia kile alichokuwa anaambiwa. Maana aliona gereza kubwa ambalo lilikuwa limejaa watu wa kila rangi, kila rika. Akaambiwa sasa, anaona gereza kubwa limezingirwa na minyororo, halafu sauti inamwambia, hilo gereza unaloliona, hilo kundi lote unaloliona ni watu wanaoanguka kwenye dhambi za uzinzi. Hao wote wanawekwa kwenye gereza, maana shetani amejua namna ya kuwapata watu ni kwenye gereza hilo. Lakini yeye akajiona yuko pembeni, ila alipojiangalia akaona yupo uchi kama alivyozaliwa. Baada ya hapo akaanza kuona anatembea, amelazimishwa kutembea kwa watu wana aibu. Basi akazidi kuomba, basi Mungu nihurumie. Baada ya pale, yule aliyekuwa anamwambia akamwambia, mavazi yako uliyaacha kwa yule mwanamke uliyelala naye, lakini kwa sababu umetubu, mavazi yako yanakuja. Akaziona nguo zinashuka kutoka juu zikadondoka, naye akavaa. Hiki kisa mimi najaribu kuona kwamba haikuwa ni ndoto, ile ilikuwa ni maono. Maana Mungu unapokuja kwake kwa huruma, kwa maombi ya dhati, basi yeye anakupokea, anakusamehe dhambi zote. Ni kama yule mwanamke aliyefumaniwa kwenye fumanizi, akasema ondoka, usitende dhambi tena. Basi tunaposimama kuomba maombi ya shukrani, tukiwa tumebakiwa na dakika 14, nitawasihi wote msimame, tutakuja hapa mbele. Lakini tunapoondoka kutoka kwenye maombi haya, ondoka ukiwa na ujasiri ya kwamba Mungu amesikia, Mungu amepokea maombi, Mungu anatujali, Mungu anakujali hivyo ulivyo, na thamani yako haiwezi kulinganishwa na fedha na mali na dhahabu na vitu vyote vinavyotamaniwa vya dunia, maana thamani yako wewe ni zaidi ya chochote katika ulimwengu huu.